Saa 1 kamili za usiku ndio kick-off ya mechi ya NBC Premier League baina ya mnyama Simba dhidi ya Kagera Sugar kutokea Kaitaba mkoani Kagera. Na nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam tayari mashabiki wameshaanza kusogea kwa ajili ya kuweza kusubiri muda tu wa mechi hiyo kuweza kuanza. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo na hapa ni naye Mwamba Chuma Mwakitalima, shabiki kama sio shabiki nguli, mkereketwa, mwanachama mpenzi wa mnyama Simba.
Nguli. Mwanachama pia wa Simba Sports Club. Hatari sana.
Wema.
Bwana, mimi niko poa ndugu yangu.
Hivi Mwakitalima, wewe matumaini ya ubingwa bado yapo?
Usiniambie matumaini ya ubingwa, sema tusubiriane mwishoni mwa msimu. Ligi bado mbichi. Watu wanaiona kama ligi imeisha, ligi haijaisha. Ligi bado mbichi. Bado bingwa wa nchi hayupo. Bingwa wa nchi mpaka leo ni Simba. Hata leo tunasema kumetokea vita ya Ukraine. Hakuna tena mpira. Simba bado bingwa wa nchi.
Usio kasema ligi mbichi kama mbichi hadi inaisha.
Mimi nakwambiaje, ligi bado mbichi. Kama kweli mwanaume mwambieni atangaze ubingwa. Kama yeye mwanaume atangaze ubingwa.
Leo bwana mna Kagera. Kagera bana alishawahi kuwasumbua hapa, ujue mjini Kagera akija hapa. Leo vipi leo mmemwandalia dozi gani?
Leo atajuta kwa nini alitufunga goli moja msimu uliopita mwezi wa kwanza. Leo mwana kulitafuta mwana kulipata. Leo sina kelele naye sana kwa sababu nataka nipunguze kelele za watu. Kipigo atakachokwenda nacho ni 3G. Piga goli zetu tatu, pointi zetu tatu, tunaondoka. Akileta mdomo tutapiga 4 mpaka 5.
Akileta mdomo tu.
Akileta tu mdomo tutapiga 4 mpaka 5. Halafu sisi tutatulia, tutaangalia utaratibu wetu mwingine.
Kwa hiyo anavyopigwa anatakiwa atulie, azipokee, azikumbatie.
Akipigwa tatu atulie. Atulie hivyo hivyo. Lakini akitaka kusema anataka kufunguka acheze ule mpira anaotaka yeye au mpira anaotaka Simba, tutapiga 4 mpaka 5.
Na ukiangalia kwenye msimamo Kagera wenyewe walipo si pazuri sana. Ninyi leo mnawakosa baadhi ya watu muhimu kwenye kiungo, Lwanga, Mkude, Kanute. Haya yanawezekana vipi Mwakitalima?
Simba ina viungo zaidi ya 850 katikati pale.
Yeah?
Simba ina viungo 850, pasi milioni 630 zinapigwa pale katikati. Achana na Mkude, kuna kiungo Punda Mzamiru Yassin. Yaani viungo pale kuna Lali Bwali ya midfield maestro, mnajua kazi yake katikati. Yaani viungo pale Simba kama wote. Hakuna sijui cha nani cha nani. Ela Sonyo ni mwenyewe kiungo. Umeelewa? Na Simba sasa hivi haina forward. Mabeki wanafunga, sijui nani anafunga, sisi hatujui, sisi tumevurugwa.
Manula mwenyewe siku atafunga.
Manula naye mwenyewe siku anaweza kaenda mbele na akaweka vile vile kwenye kamba. Yaani sisi tumevurugwa. Unajua sisi tumevurugwa. Sisi tumevurugwa. Au kama wenyewe wamechanganyikiwa, sisi tumevurugwa.
Na utaka ubingwa.
Baba, bwana, hebu mambo ya ubingwa haya. Mbona mnataka kuyaongelea? Watu watapasuka. Kuna watu watachana jezi. Hebu kaeni mtulie, tusubiriane mwisho wa msimu. Ila nawaambia Kagera Sugar, mwana kulitafuta mwana kulipata, kaingia kwenye 18. Tunakwambia usiku wa deni haukawii kucha. Yeye alijua kwamba hatokuja Lupaso. Tumesema Lupaso atoki mtu, iwe jua iwe mvua, iwe asubuhi iwe jioni. Na sisi tumezoea, kazi yetu ndio hiyo sisi. Mwishoni mwa msimu Simba anawinda usiku, kagiza kakianza ndio mwanaume anaingia polini anawinda. Kwa hiyo lazima mtu apasuke leo mapema tu. Mimi namwambia wana Simba, tukae kwa kutulia, tusubiriane mwisho wa msimu basi.
Bana mzee Shwari.
Kama kawaida ndugu yangu, shwari kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Bana naona Simba leo mnaendelea kupambana kwenda kutetea taji dhidi ya miamba Kagera Sugar ambao mara kadhaa wamekuwa wakiwasumbua. Mnaamini leo Kagera atakwenda kuteketea?
Ni kweli Kagera anakuwa anatusumbuaga sana, hata mechi ya raundi ya kwanza ilitufunga kule kwao kule, lakini tumejipanga. Unajua sasa hivi tumeona kwa nini tumejipanga. Mechi inakuwa sio ngumu, yaani ni ngumu, lakini kwa hii ni rahisi. Kwa hiyo tumejipanga sababu wenzetu Yanga wanalegalega tu. Tunataka tuachie ubingwa, lakini wanalegalega. Lakini Kagera leo anapiga goli 4.
Kwa hiyo Yanga wanalegalega.
Yanga legalega sababu ilikuwa siku nyingi shughuli ilikuwa ishaifanya ishakwisha. Wala draw na draw na draw sasa nini? Sasa leo sisi tunaua na wao mechi inakuja na wana draw tena.
Kwa leo ndio siku ambayo mnaenda kuamsha upya matumaini ya ubingwa.
Leo kama kawaida lazima tutetee taji letu sababu tumeona ngoja tutetee taji letu. Tuchukue sasa ndo yetu.
Manake kuna nyota wengi mnawakosa kwenye eneo la midfield, hamna Mkude, hamna Lwanga, hamna Kanute. Mnashinda vipi?
Timu Simba ni timu kubwa, kila mmoja hapa ni mzuri, watu wote ambao wote waliosajiliwa pale wote ni wazuri. Hata kama wapo walikuwepo watacheza na timu yao, wataipigania, watapambania na ushindi utapatikana.
Sasa hao ndo hawapo, atakuwepo nani sasa?
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Kama Luanga yupo, Mkude hayupo, Kanuti hayupo.
Kanuti hayupo. Kabaki Mzamiru peke yake.
Sawa, hata Mzamiru naye ni mchezaji mzuri tu.
Anapiga peke yake.
Atasaidia na wenzake, si dimba la kati lile. Atasaidia na wenzake. Mimi na imani watakaoanza, yeyote atakayeanza, mimi timu yangu naiamini. Yeyote atakayeanza, yeyote atakayepangwa leo, ushindi leo lazima tushinde, sababu yani tumejipanga, lazima tupate pointi 3 leo.
Kwa maana yake kikosi kipana, hata Boko au Kagera wanaweza kupangwa katikati pale, bado mambo
Cheza tu hata Enoki. Enoki anaweza kaja juu tukaamua tu, afu pale chini acheze wao na nilile. Na shughuli ikaenda vizuri na tukawafunga. Leo lazima wafe goli 4.
hivyo vyote vile hiyo.
Lazima wafe sababu tumejipanga, tunataka tuwafunge hawa goli 4 ili hao ambao wanaongoza ligi pressure iwe juu kwao. Sababu sasa wana pressure. Juzi wamepigana hapa nje vurumai nini nini na kila kitu draw tu wanapigana. Sasa wasipokuwa makini na ubingwa wenyewe wanaweza wakakosa vile vile.
Shukrani.
Asante sana.
Habari yako mzee wangu?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Hassan Ali Mwarabu.
Leo mnyama dhidi ya Kagera Sugar wamekuwa akiwasumbua, nafasi ya kuwasumbua tena leo ipo?
Haipo kabisa.
Na unadhani mnaenda kuwachapa?
Leo tunawafunga zaidi ya goli 3.
Kwa nini unajiamini? Maana mna majeruhi wengi kweli kweli.
Amna, ni wawili tu. Lakini timu iko vile vile.
Katikati pale Kanuti hamna, Mkude hamna, Lwanga hamna, mtashinda kweli?
Yuko Lali Bwalia, yuko Mzamiru, timu nzuri, yuko Chama.
Kikosi kipana.
Kizuri, tena hata shaka ondoa kabisa.
Kwa hiyo mnawapiga ngapi?
Si chini ya 3.
Na ubingwa umo?
Ubingwa naweza kusema umo, lakini inategemea na Yanga jinsi mwendelezo wake wa mbele huko. Kama atateleza mechi moja basi safari imemkuta.
Safari yake imeisha.
Imeisha. Kwa sababu mnyama sasa hivi hafanyi makosa, anapiga tu. Tena goli zenyewe nyingi nyingi, 3, 4.
Kumbe ndio shughuli imeanza.
Hii tena isimame tena. Ili gari ishakata brake.
Kwa ni mwendo mpera mpera.
Mwendo mpela mpela tu, haina shaka yote. Ushindi upo wala usio na wasiwasi.
Shukrani sana.
Asante.
Bana shwari.
Shwari bwana.
Wewe unaitwa nani mwamba?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Nyami Simba.
Nyami Simba. Yes. Nyama kweli kweli.
Mnyama kweli kweli gala.
Leo wazee wamekuja na sukari ya kutosha naambiwa. Mpo tayari kuitumia hiyo sukari?
Alafu ukizingatia sasa hivi tuna uhaba kidogo wa sukari nchini kwetu na hata sukari imepanda kidogo kutokana na gharama za maisha. Uhaba tuliokuwa nao ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba godown lao lote waliokuja nalo au liliokuwepo kule Mtibwa lote litabaki Msimbazi, kule Kaitaba lote litabaki Msimbazi.
Mnawapiga ngapi leo?
Hawa bwana hawa tumewakosa kosa kabisa. Unajua sasa hivi tunachotaka kufanya, ngoja nikwambie kitu kimoja, tunachotaka kufanya sasa hivi, ndio maana unaona watu wako kimya sana, wako serious. Sasa hivi tunafanya kweli. Tunafanya kweli sana. Ule mzigo wote wa kule kimataifa ule, sasa hivi wote tunao hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kweli, kila mtu anafanya kazi. Kwa hiyo tumewakosa kosa kwenye 4 5 fulani hivi.
Kwa kumbe mna operation ya kimya kimya.
Yaani sasa hivi tuna operation moja kubwa sana. Unajua iko hivi, sisi tunaitwa Simba Sports Club. Maana halisi ya Simba, Simba ni mnyama. Mnyama Simba kama umeanza kumchunguza tabia zake, Simba huwa hamkamati mnyama bila kumchunguza. Na mnyama akiona huyu simuwezi, Simba ana tekniki, sawa, za kuweza kumkamata yule mnyama na kuweza kumfanya kitoweo. Unaelewa? Kwa hiyo sisi sasa hivi tuna tekniki kubwa sana, tekniki kabambe sana za kuweza kuchukua huu ubingwa ambao wao wenzetu wanapiga kelele sana. Tuko kileleni, tuko kileleni. Sasa sisi tunataka tumkate kile kilele akione kichungu tena sio kitamu.
Kwa hiyo manake mnazihitaji alama za Kagera kwa ajili ya ubingwa au kwa ajili ya mna
Yani hizi alama za Kagera sio kuzihitaji tu, yani tunazihitaji kwa kufusha, yani kwa kufusha moshi, unaelewa, na moto juu. Yani tunahitaji kwa nguvu kubwa sana, na ndio maana nimekuambia mnyama huwa akilitaka lake ashindwi. Hivi niambie wewe Simba unayemjua mnyama gani asiyekamatwa? Watu wanakuambia tembo akamatwi, tembo anakamatwa na Simba. Unaelewa? Twiga anakamatwa na Simba. Mnyama gani wa msituni unayemjua wewe ambao Simba hawezi kumudu? Unaelewa? Simba akitaka lake hashindwi. Unaelewa? Ndio maana.
Premier League. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon. Tuambie maoni yako, nadhani timu ipi na nafasi kubwa leo? Ni Simba ama Kagera Sukari? Miamba hii kutokea kule Kagera, wanakurunkumbi hawa. Nini kitatokea unaweza kutuambia? Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, mimi ni Oscar Nixon na tunao wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu K4S Security, Robi Sportswear, Vunja Bei, GF Trucks and Equipment Limited na iCare Technology. Endelea kukaa karibu na sisi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.